Mtazamaji wa MCL Digital, huhali gani na habari za kutwa nzima ya leo? Karibu katika MCL Matukio. Leo ni Jumatano ya Disemba 6 mwaka 2017 na kusomea habari hizi mimi ni Prosper Kaijage. Karibu. Mbunge wa Ubungo Saed Kubenea amekanusha taarifa kuwa na mpango wa kukihama Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema na kujiunga na Chama cha Mapinduzi CCM. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam leo, Kubenea amesema siku zote amekuwa ni mkosoaji wa chama tawala na serikali yake na hakuna jambo lolote jipya wanalofanya linaloweza kumfanya abadilishe msimamo huo.
Mimi sijawahi kuzungumza na gazeti lolote lile au chombo chote cha habari kuambia kwamba nina mpango wa kuondoka Chadema na kujiunga na chama kingine, na sijawahi kuzungumza na mtu yeyote wa CCM juu ya kwamba mimi ninataka kujiunga na chama hiko. Kwa uelewa wangu sioni jipya ambalo linaweza likanishawishi nikajiunga na CCM.
Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi William Lukuvi amewataka wamiliki wa nyumba za kupangisha nchini kuanza kutoza kodi kwa mwezi kama njia ya kujizoesha sheria mpya inayotarajiwa kutungwa. Akizungumza wakati akizindua jengo la makao makuu ya shirika la nyumba nchini NHC jijini Dar es Salaam, Lukuvi amesema chini ya sheria hiyo hakuna mwenye nyumba ambaye atamlazimisha mpangaji kulipa kodi ya zaidi ya mwezi mmoja.
Iwe ni marufuku kwa mpangishaji yoyote wa nyumba kulazimisha mpangaji alipe kodi ya miezi 12 au miaka mitatu minne, haiwezekani. National Housing wanapeleka invoice kila mwezi, labda mtu atake mwenyewe kwamba sasa nimepata hela ya mkataba nilipe kwa mwaka mmoja. Tungetaka wapangishaji wowote wawape fursa wapangaji wao wa kipato cha chini, kipato cha juu, kipato cha kati, wawe na uhuru wa kulipa pango la nyumba kuanzia mwezi mmoja, miwili au mwaka mmoja kulingana na makubaliano. Lakini asitokee tena mpangishaji atakayelazimisha kwamba kila nyumba anayetaka kupanga lazima apange kwa mwaka mmoja. Hilo serikali tutalifuatilia na kuhakikisha halifanyiki.
Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Ummy Mwalimu amesema Tanzania inapoteza zaidi ya shilingi bilioni 340 kila mwaka kutokana na hali ya uchafuzi wa mazingira. Amezungumza hayo wakati akihutubia wananchi wa kijiji cha Humweka kilichopo wilaya ya Chamwino mkoani Dodoma katika kuelekea uzinduzi wa awamu ya pili ya kampeni ya kitaifa ya usafi wa mazingira.
Tuna tathmini ya kitaifa, World Bank yanatuonyesha kwamba kila mwaka Tanzania inapoteza zaidi ya bilioni 340 kutokana na hali ya uchafu. Sasa pia tufanye hizi analysis, financial analysis katika kijiji. Kabla ya vyoo bora, wangapi mlikuwa mnashinda kila siku kwenda hospitali? Wangapi mlikuwa mnapoteza muda kutafuta pori la kwenda kushusha mzigo? Serious, kuna takwimu, kwa sababu kwa mwaka kile kitendo cha kwenda kutafuta pori la kushusha mzigo unapoteza masaa, lakini choo unakijua kiko pale, tunaenda tu kushusha mzigo kilaini.
Na katika michezo na burudani, timu ya taifa ya Zanzibar Heroes wameendelea kufanya mazoezi katika uwanja wa shule ya upili ya wasichana ya Machakos jioni ya leo kwa ajili ya mechi kubwa dhidi ya majirani Kilimanjaro Stars. Mechi inayotarajiwa kupigwa katika kombe la Challenge. Kikosi hicho kipo chini ya mwalimu Hemedi Suleimani kinatarajia kuingia dimbani kesho kumenyana na Kilimanjaro Stars kwenye mechi itakayoanza saa 2 usiku. Na hapo tumefika tamati kwa leo katika MCL Matukio. Mtazamaji wa MCL Digital, usisahau kupata kwa undani habari hizi kupitia magazeti yetu hapo kesho. Magazeti ya Mwananchi, The Citizen pamoja na Mwanasport itaendelea kukupa habari kemkem ndani na nje ya nchi. Usisahau kutembelea mitandao yetu ya kijamii, tovuti za magazeti hayo, Facebook, Twitter pamoja na Instagram, ili uwe wa kwanza kujipatia habari kemkem punde tu zinapotufikia. Usisahau pia kusubscribe channel yetu ya MCL Digital ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa, interview na exclusive zote. Asante kwa kutuchagua. Hadi wakati mwingine, jioni njema.